Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Machi 29 siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema Chadema yajipanga kuendeleza maandamano. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe, Chadema yajipanga kuendeleza maandamano. Lakini ACT na hoja 10 mkononi uchaguzi wa serikali za mtaa 2024. Hao ni ACT hoja 10 mkononi wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini ukurasa wa 7 kuna habari inayosema adaiwa kujiua kwa sumu akiwa kituo cha polisi. Mtu mmoja adaiwa kujiua kwa sumu akiwa kituo cha polisi. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye habari kubwa ndani ya gazeti la Nipashe asubuhi ya leo kuna habari ripoti ya CAG TAKUKURU ulaji ulivyo. Hapo nikionyesha ni CAG wakikabidhiana ripoti ya mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali, CAG akimkabidhi Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini ulaji ulivyo ndani ya ripoti ya CAG, safari hewa zaondoka na bilioni 1.3, lakini bilioni 12 za yeyuka. Hiyo ni ripoti ya CAG ulaji ulivyo ikijumuisha safari hewa zaondoka na bilioni 1.3. Lakini kilimo mabilioni ya bwawa la Nyerere, kilio mabilioni ya bwawa la Nyerere na lenyewe la kutwa na ulaji ndani ya ripoti ya CAG. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi na lenyewe linaanza na habari inayosema simulizi ya mvuvi aliyepambana na mamba kwa saa 6. Ndani ya gazeti lako la Mwananchi kuna simulizi ya mvuvi aliyepambana na mamba kwa saa 6. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini vyakula unavyoshauriwa kula wakati wa mfungo. Ndani ya gazeti lako la Mwananchi kuna vyakula unavyoshauriwa kula wakati wa mfungo. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti la Mwananchi kurasa za mbele kabisa ni mashirika bado pasua kichwa. Hiyo ni ripoti ya CAG, mashirika bado pasua kichwa. Ripoti ya CAG yabainisha mashirika ya umma yalivyopata hasara mabilioni. Lakini aja na jipya kuhusu janga la afya ya akili kwa Watanzania. Hiyo ni ripoti ya CAG ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosema abiria walivyokwepa kifo lori na mabasi yakiungua. Abiria walivyokwepa kifo lori na mabasi yakiungua. Hiyo ni habari ukurasa wa 17 wa gazeti lako la Mwananchi. Na tukiangazia gazeti lako la Habari Leo kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa 4, lori mabasi ya kuungua moto, wawili wafa. Lakini bodi ya kampuni ya TANESCO yavunjwa, watumishi wa banwa. Hiyo ni bodi ya kampuni ya TANESCO yavunjwa, watumishi wa banwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Watanzania waitwa kuuza bidhaa Uingereza. Hiyo ni habari ukurasa wa 7, Watanzania waitwa kuuza bidhaa Uingereza. Lakini hati safi CAG, hati safi CAG ni asilimia 99. Lakini Samia asema ripoti yake TAKUKURU zinaisaidia nchi. Vyanzo vya hasara vyasababisha sababu ongezeko la gharama miradi za tajwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Hati safi za CAG yafikia asilimia 99. Lakini CAG, serikali iongeze fedha afya ya akili. Huyo ni mkaguzi mkuu asema serikali iongeze afya, iongeze fedha kwenye afya ya akili. Maana yake ni ongezeko kubwa la watu wenye matatizo ya afya ya akili. Lakini ukurasa wa 3, Hungary kuwekeza kiwanda cha ndege nchini. Hungary kuwekeza kiwanda cha ndege nchini. TAMISEMI yatoa siku 10 agizo la Dr. Mpango. TAMISEMI watoa siku 10 agizo la Dr. Mpango. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4, maofisa wawili wa dati wasimamishwa na wanne udati matatani. Maafisa wawili wa dati wasimamishwa, lakini wanne udati matatani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Majira nalo kwenye habari kubwa iliyopewa kipaumbele inaandika wawekezaji kutoka China kufanya uwekezaji wa dola milioni 312 nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 16.
Lakini ukurasa wa pili wa gazeti la Majira, naibu waziri mkuu awasha moto TANESCO. Huyo ni Biteko awasha moto TANESCO. Lakini serikali yasisitiza Kariakoo kuwa soko la kimataifa. Hiyo ni serikali yasisitiza soko la Kariakoo kuwa la kimataifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 9. Ajali mbaya yahusisha mabasi malori mawili. Hiyo ni ajali mbaya yahusisha mabasi na malori mawili. CAG anika madudu mashirika ya umma. Ni baada ya kumkabidhi ripoti Dr. Samia Suluhu Hassan ya anika madudu mashirika ya umma. Lakini Rais Samia, tunaenda kufanyia kazi ripoti ya CAG na TAKUKURU. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Majaliwa agusia makubwa ya miaka mitatu ya Rais Samia. Huyo ni Kassim Majaliwa agusia makubwa miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye gazeti la Uhuru, Uhuru Vijijini, kwenye kurasa za mbele inaandika Rais Dr. Samia asifu uwazi wa ripoti ya CAG na TAKUKURU. Huyo ni Dr. Samia asifu uwazi wa ripoti ya CAG na TAKUKURU. Lakini Mwigulu aongoza mkutano Benki ya Dunia. Mwigulu aongoza mkutano Benki ya Dunia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari ajali ya lori na mabasi ya ua wawili na kujeruhi. Waziri Jafo azitaka halmashauri kupanda miti. Huyo ni Waziri Jafo azitaka halmashauri kupanda miti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Taifa Tanzania na lenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema TAKUKURU CAG waibua madudu kwenye halmashauri. TAKUKURU CAG waibua madudu kwenye halmashauri. Lakini PURA yapongezwa usimamizi wa miradi ya SGR. PURA yapongezwa miradi usimamizi wa miradi ya SCR. Kumrazi ni SCR. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini Dr. Biteko aagiza bodi ya EDTCO ivunjwe kwa waziri na utendaji mbovu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema hati safi zafikia 99%. Rais Samia ahidi kuwasilisha bungeni kwa mujibu wa katiba, lakini asema ripoti hizo zinasaidia kuimarisha utendaji wa serikali. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga, ni hati safi zafikia 99%. Lakini Dr. Biteko agiza bodi ya ETDCO ivunjwe. Dr. Biteko agiza bodi ya ETCDO ivunjwe. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini serikali kufanya kazi ripoti ya CAG. Hiyo ni gazeti lako la Wamachinga, serikali kufanyia kazi ripoti ya CAG. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa linaanza na habari inayosema wawili wamefariki dunia, wengine watano majeruhi katika ajali ya Mlandizi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ripoti ya CAG, serikali kufanyia kazi dosari 1%. Hiyo ni ripoti ya CAG, serikali kufanyia kazi dosari 1%. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Biteko atoa onyo wanaotumia vifaa vya TANESCO kibiashara. Huyu ni Dr. Biteko atoa onyo wanaotumia vifaa vya TANESCO kibiashara. Lakini makubwa yaahidiwa ziara ya bodi ya nishati vijijini Msomera. Makubwa yaahidiwa ziara ya bodi ya nishati vijijini Msomera. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Tanzania Leo lenye linaanza na habari, ripoti ya CAG yafichua mazito, Biteko bodi ya ETDCO ivunjwe, Samia mgeni rasmi miaka 40 ya kifo cha Sokoine. Hiyo ni habari inasema Samia mgeni rasmi miaka 40 ya kifo cha Sokoine. Lakini polisi wajipanga uchaguzi mkuu na mitaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4, polisi wajipanga uchaguzi mkuu na wa mitaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania, inaanza na habari inayosema Rais Samia kuzifanyia kazi ripoti ya CAG na TAKUKURU. Lakini Jafo ataka upandaji wa miti ipendezeshe miji, kutunza mazingira. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari kubwa inayosema Dr. Biteko aagiza kuvunjwa kwa bodi ya ETDCO. Hiyo ni habari ambayo ina vichwa vingi vya magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako gazeti ya Tanzania Yetu kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Demokrasia na lenye linaandika tatizo lipo pale pale. Huyo ni CAG, tatizo lipo pale pale. Lakini vipaumbele 10 vya ACT Wazalendo uchaguzi wa serikali za mitaa. Biteko aagiza kuvunjwa kwa bodi ya ETDCO. Lakini maisha Ya wakili LHC, maisha ya wakili LHRC Batan hatarini. Lakini maofisa wa serikali wahukumiwa kwa kula rushwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Demokrasia. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Sauti ya Mara na lenyewe linaanza na habari inasema hospitali ya wilaya ya Tarime vijijini haina mochwari miaka 4. Hiyo ni hospitali ya wilaya ya Tarime vijijini haina mochwari sasa ni miaka 4. Lakini Rais Samia akabidhiwa ripoti ya CAG na TAKUKURU bilioni 4.42 kugharimu utekelezaji wa mradi wa maji Musoma vijijini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini pia kwenye gazeti la Uelekeo asubuhi ya leo lina habari zilizopewa kipaumbele, inaandika deni la taifa himilivu, CAG miradi 1800 imekaguliwa. Lakini kuna habari Samia afichua umuhimu wa ripoti ya CAG TAKUKURU. Samia afichua umuhimu wa ripoti ya CAG TAKUKURU. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele za magazeti nchini Tanzania, tuangazie kurasa za michezo. Na yenyewe inaanza na habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Linaanza na habari ikiwa imesheni rangi nyekundu, inasema kwa Mkapa mtapigwa. Hiyo ni habari inasema kwa Mkapa mtapigwa. Yanga kamiligado, Pacome kukoleza mzuka. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Nipashe kurasa za mchezo linaandika Simba Al Ahly ni zaidi ya vita. Simba Al Ahly ni zaidi ya vita, makocha wafunguka, ni mechi ngumu, rekodi ya Africa Football League yatajwa. Lakini Kwasi fiti 100% kuivaa Mamelodi. Kwasi fiti 100% kuivaa Mamelodi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kuna michezo linaandika rekodi za ibeba Simba nyumbani, Majaliwa na CAG wakoleza uzalendo Yanga Simba. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za mchezo, tuangazie gazeti la Majira linaandika Simba Al Ahly do or die leo kwa Mkapa. Simba Al Ahly do or die leo kwa Mkapa. Lakini Rais TFF azitembelea Simba Yanga azitia mzuka. Rais TFF azitembelea Simba Yanga azitia mzuka. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Uhuru kwenye michezo linaandika ushindi na historia. Hao ni Simba wakijinasibu wakisema ushindi na historia. Lakini mastaa Yanga wapania kuiua Mamelodi. Mastaa Yanga wapania kuiua Mamelodi. Lakini kimataifa, Man United kujiandaa kuvamia Everton. Man United kujiandaa kuvamia Everton. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Taifa Tanzania ni Simba na Al Ahly ni vita ya kisasi kwa Mkapa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo. Na gazeti lako la Wamachinga na lenyewe kwenye michezo linaandika Simba Al Ahly kumaliza ubishi kwa Mkapa leo. Tabora United yamtimua CEO wake. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Tabora United yamtimua CEO wake. Lakini kuna gazeti la Mwanahabari na lenyewe linaandika Benchikha tuna kazi kubwa kwa Al Ahly. Huyu ni Benchikha sema tuna kazi kubwa kwa Al Ahly leo, tunatakiwa kuhakikisha tunapata matokeo mazuri nyumbani. Lakini Chelsea wanahitaji saini ya mlinda mlango wa Atletico. Hiyo ni habari ya michezo ya kimataifa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania Yetu na lenyewe kwenye michezo linaandika Simba tunaitaka nusu fainali. Au ni Simba wasema tunaitaka nusu fainali, robo fainali ya kibabe. Lakini kukipiga na Al Ahly leo kwa Mkapa. Kukipiga na Al Ahly leo kwa Mkapa. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Uelekeo na yenyewe linaandika ama zetu ama zao, leo lazima life jitu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Machi 27, 2024, siku ya Jumatano, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani.
Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Tanzania Yetu na Tanzania Leo linaandika usiku wa madeni ni leo saa 3 usiku uwanja kwa Mkapa. Yanga Mamelodi mbinu ubora kuamua mechi. Yanga Mamelodi mbinu ubora kuamua mechi. Hiyo Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Asubuhi ya leo.
Na gazeti ya Tanzania leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Alonga.
Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.
Gazeti ya Nipashe anasema kuna ule.